Umevaa kitu ambacho hakistahili katika mwili wa Mwenyezi Mungu. Umechukua kitu ambacho hakistahili ukachora mwili wako, sababu kuchora mwili wako haistahili. Hiyo inapatikana katika Leviticus. Wakati unaharibu mwili wa Mwenyezi Mungu, hivyo ukumbuke ya kwamba Bwana atakuharibu, maana wewe sio unaotenda yaliyo ya haki. Shida lazima ikupate. Kwa sababu gani? Unaharibu hekalu la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu la Mwenyezi Mungu sio jengo. Hekalu la Mwenyezi Mungu sio nyumba, lakini hekalu la Mwenyezi Mungu linaanza na mimi na wewe. Hii mwili ambao Mungu alitupatia, hii ndio hekalu la Mwenyezi Mungu ambao Mungu anakuja anakaa ndani mwake. Na Mungu akipata kwamba tunafanya vitu ambavyo vistahili, tunatembea kwa njia ambazo zistahili sana, hekalu la Mwenyezi Mungu ni mwili. Unachukua vitu ambavyo stahili unajiwekea, unavaa vitu ambavyo stahili, unachora vitu ambavyo stahili. Kuna wale ambao wanapenda kulewa, alafu wanasema ati Yesu alipeana pombe. Anaenda analewa, anaanguka huko, anatoka toka kila mahali kwa mapenzi yake ama kwa upendo wake. Uelewe ya kwamba unaharibu hekalu la Mwenyezi Mungu na Mungu na watakuharibu. Kwa hivyo ukiona kwamba kuna vitu unafanya ambavyo stahili, ukawa ukijua kwamba muda wako wa kuishi ni mchache, sababu Mungu lazima atakukujia na atakutendea yale ambayo huko unatarajia. Bora tu umeharibu hekalu la Mwenyezi Mungu, Bwana atakuharibu. Ikiwa utaharibu hekalu la Mwenyezi Mungu, nasema hivi, ikiwa utaharibu mwili wa Mwenyezi Mungu, ikiwa utaweka kitu ambacho kistahili kwa mwili yako chenye Mungu hataki, sababu kuna vitu ambavyo Mungu hataki tuviweke. Hata wamama, hizi manguo tunavaa, malongi tunavaa vitu ambavyo stahili, mpaka tunasababisha watu wa ulimwengu wanarudi kutuingiza katika sehemu ambayo stahili. Unasababisha mtu anatenda maovu, unasababisha watu wanakutendea mambo ambayo hukuwa unatarajia kwako, sababu jinsi umeputona, jinsi umevaa tu, unaleta maovu katika mji kwa sababu unatamani hivyo. Maandiko inasema ya kwamba na wewe Bwana atakuharibu sababu umesababisha mabaya katika mji. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu ambaye unatenda maovu kwa kuharibu mwili wako. Usiwe mtu ambaye unatenda mabaya. Ukiona watoto wako wanatenda mabaya, hakikisha unawadirect. Wakiaa vibaya, wakivaa vibaya, waambie hamjavaa kama Wakristo, mmevaa vibaya. Wakianza kuchora vitu vibaya kwa mwili, mwambie hakuna digital mbinguni. Mungu sio digital, Mungu sio analog. God is there. Wakati watu wanafikiria kwamba ati Mungu wa zamani, kuna Mungu, Mungu alikuwako tangu zamani na ako mpaka sasa hivi. So kuna vitu sana na laumu makanisa, maana they don't teach the truth gospel. Mchungaji anaona ya kwamba nikihubiri hili watu watanikataa, washirika wanatoka kwa kanisa. Sidhani kama kuna mtu ambaye atakukaribia, lakini ukiambia mtu ya ukweli na hilo jambo liende lisaidie mtu katika njia ya ukweli, na huyo mtu abadilike, na kuambia utazaa matunda ambao Bwana atafurahia, na Bwana wa majeshi atakuletea mtu, sababu ni yeye ndiye anatumana watu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiharibu hekalu la Bwana utaharibiwa. Watoto wetu wakiharibu hekalu la Bwana, tukiwaruhusu wafanye vitu ambavyo stahili, vijana wetu wakiharibu hekalu la Bwana, na kuambia kuna jambo ambalo Bwana anatenda juu ya maisha yao ambao ni ya uharibifu. Ndio maana unaona kuna vifo za mapema zimejaa sasa hivi. Hakuna mtu ambaye anamhurumia mwingine. Mwanadamu amechukua mwanadamu mwingine kama mnyama. Watu wanakatakatwa, wanatupwa, wengine wanawekwa kwa magunia, sababu ni kazi ya shetani. Huenda ikawa ni watu ambao wanaharibu, ambao ni sehemu ya Mwenyezi Mungu, na kuambia na hao kuna roho ya kuharibiwa ambayo iko juu yao. Sio mzuri kuharibu hekalu la Bwana, maana utaulizwa kwa sababu ya hilo. Ukitenda maovu, ukifanya uzinzi, ufanye usherati, ujue kwamba ni mwili wa Yesu ambao unauharibu. Ukitenda mambo ambayo hayastahili, ni mwili ambao ni wa Bwana, hilo ni hekalu la Bwana, na wewe litakuharibia tu. Atakuharibu sababu wewe ndio umetanguliza. Ukitaka kitu kizuri kikuja kwa nyumba yako, basi kitakuja, lakini kama unataka kitu kibaya kikupate, kitakupata tu.
Ni vizuri tuachane na mambo ambayo ni maovu, mambo ambayo yanaweza kusababisha mili zetu zikaharibiwa, mambo ambayo yanaweza kusababisha maisha yetu yakaharibiwa, mambo ambayo yanaweza kusababisha shida ikatupata. Maana Yesu anasema ya kwamba yeyote ambaye atakayeharibu mwili wa Bwana, ana Bwana atamharibu. Kwa hivyo tutunze kilicho cha Yesu na wote tutabarikiwa kwa jina la Yesu. Si mtu aseme amen. Tusikose kufanya yaliyo mazuri kwa hizi mwili za Yesu. Hii mwili ni mwili ambao inahitaji kulindwa vizuri. Mwili unahitaji kutunzwa vizuri, na roho inakaa ndani ya mwili. Na sikudanganyi, roho ni kitu kizuri ambacho kinataka kikae mahali pazuri, mahali palipo pasafi. Roho ikipata mahali penye inakaa ni pachafu, hata haitakubalia. Ndio maana unaona hata wewe ni vizuri uoge, ndio roho akae ndani mwako. Ukiwa mchafu hauwezi. Kanisa lazima itengenezwe irembeke. Kanisa isiporembeka, Mungu hawezi kukaa mahali pale, kwa sababu ni mahali ambapo pamechafuka. Yesu anapenda kitu kizuri na Mungu anapenda kitu kizuri. Hata wewe mwanadamu unapenda kitu kizuri. Hakuna mwanadamu ambaye anapenda kitu kibaya. Ukipenda kitu kizuri, mazuri yatakupata, na ukipenda kitu kibaya, basi mabaya yatakupata. Chenye unapanda kikiwa kizuri, uhakikisha umevuna mazuri. Lakini hakuna mtu anaweza kuniambia upande kizuri na uvune mabaya. Hakuna kitu kama hiyo. Ukipanda mambo mazuri utavuna mazuri, na ukipanda mabaya utavuna mabaya. Mtu akwambia hapo nje ni nini ambacho itatokelezea chini, hauwezi kujua. Ukiona mtu amepanda shamba, hawezi jua ni jambo gani litatokelezea chini. Wacha tu mvua inyeshe. Wewe ulipanda uchawi, mvua wacha inyeshe, hiyo uchawi itaanza kumea na mwisho wake itakupata wewe mwenyewe, sababu wewe unaharibu sehemu ambayo iko inastahili uharibu. Unatenda maovu kwa sehemu ambayo iko inastahili utende maovu. Ukiharibu kilicho cha Bwana, na wewe chako kitaharibiwa. Ndio maana watu wanauawa. Saa hizi hakuna mwanadamu anahurumia mwingine. Dunia imejua shida, watu wamejaa matusi. Mtu anaongelesha mtoto wake kana kwamba sio mtoto. Mtoto amemgeukia mzazi, mzazi amegeukia wazazi wake, watu wamegeukia washirika, washirika wamegeukia wachungaji. Sasa hivi hakuna yule mtu mwenye anampenda Mungu. Ni wachache sana ambao wanako katika njia ya ukweli na haki. Wakikatazwa maovu wanakasirika. Akiambia kwamba achana na maovu anakasirika. Akiambia kwamba acha kutenda mabaya anakasirika. Na kuambia siku ya leo hii ya kwamba ukiharibu kilicho cha Yesu hata wewe utaharibiwa. Ukiharibu hekalu la Bwana hata wewe utaharibiwa. Ukiharibu sehemu ya Mungu hata wewe utaharibiwa. Anayepanga mabaya sababu ya sehemu ya Bwana hata yeye ataharibiwa. Yesu ataruhusu sehemu yake ikapate kuporomoka, na Mungu ataruhusu kazi ya Bwana iporomoke ishuke chini, maana yeye ndiye alianzisha. Jinsi alianzisha hivyo ndivyo atakavyomaliza. Ukitenda mabaya katika hekalu la Bwana hata wewe utatendewa. Yule ambaye anatenda mabaya, anayepanga mabaya mbele za Bwana, anayepanga maovu kwa kanisa la Bwana, anayepanga mabaya kwa watumishi wa Bwana, anayepanga mabaya kwa kazi ya Bwana, anayepanga mabaya kwa neno la Bwana, na kuambia ataharibiwa leo leo hii, maana ni Yesu ambaye anatuahidi ya kwamba lazima ataharibu atakayeharibu hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Tusitende mabaya tusije tukaharibiwa. Chunga mwili wako, chunga mdomo yako. Kuna uwezekano mdomo yake ikatenda mabaya, kuna uwezekano macho yako yakatenda mabaya, kuna uwezekano akili zako zikatenda mabaya, na tena kuna uwezekano mwili wako ukatenda mabaya kwa sababu ya hekalu la Bwana. Ndani ya mawazo ni wengi ambao wanatamani sehemu ya Bwana iporomoke, lakini nasema ya kwamba atakayeharibu sehemu ya Bwana yeye ndiye atakayeharibiwa kwa jina la Yesu. Yule ambaye anawaza maovu kwa kazi ya Bwana, anayetamani sehemu ya Bwana iporomoke, anayetamani kazi ya Mungu ianguke, anayetamani mwili wa Bwana iporomoke, hata kama ni kuchanja, unachanja mwili wako, ninasema utaharibiwa in Jesus name. Maana ni Yesu anaahidi ya kwamba hatatuacha, atasimama na kilicho chake, lakini kile ambacho sio chake atakiondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Wacha tukatende yaliyo mazuri, nami najua ya kwamba tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Tusitende mabaya, tusije tukaharibiwa. Tusiwaze maovu, tusije tukaharibiwa. Tusiende katika njia mbaya, tusije tukaharibiwa. Kuna watu wanatuma nguvu za giza, wanatumana mishale katika sehemu ya Bwana, wanatumana maovu katika kazi ya Bwana. Naomba Yesu apigane, awe ni Yesu ndiye anayetupigania, awe ni Bwana ambaye anapigana, awe ni Yesu ambaye anapigana, awe ni Yesu ambaye anapigana. Nasema awe ni Yesu ambaye anapigana, nasema awe ni Yesu ndiye anapigana. Yesu asikose kutupigania, maana bila sisi hatutaweza. Nasema Yesu na atupiganie na akupiganie. Wewe mwenye unatetea sehemu ya Bwana, naomba Yesu atupiganie. Lakini yule ambaye ako na vita juu ya mahali hapa, juu yako mwenye umefika mahali hapa leo, nasema awe ni Yesu ndiye atakayekupigania. Yeyote ambaye anataka kuharibu, huenda ikawa ni mwili wako, ameguza kona yoyote ya mwili wako, juu ya watoto wako, katika ndoa yako, katika wazazi wako, nasema Yesu akakupiganie, Yesu atupiganie, maana anataka kuharibu kazi ya Bwana. Wacha awe ni yeye ndiye atakayepata shida, sio wewe ndio utapata shida, maana Yesu ndiye anayelipiza kisasi. Wacha na mtu aseme amen. Bora tu umeharibu sehemu ya Bwana, hata wewe utaharibiwa. Na kabla hujaharibu, na kuambia Mungu amekutega shimo ambao umechimba, kwa sababu unataka sehemu ya Bwana iporomoke ndani, wewe ndio utakaingia ndani kwa jina la Yesu. Mabaya ambao umepanga leo, maovu ambao umepanga mwaka huu, kuna uwezekano umepanga juu ya kanisa la mtu ama umepanga juu ya mwili ya mtu. Tumesema mwili ya mtu ndio kanisa la kwanza. Kuna uwezekano umepanga mabaya juu ya mawazo ya mtu. Unaweza kuwa umepanga mabaya juu ya kinywa ya mtu, ama juu ya watoto wa mtu, ama juu ya mama ya mtu. Kabla hujaharibu, Yesu ndiye atakuharibu. Nasema kabla uharibu, Yesu ndiye anaharibu. Wewe ndio utaharibiwa wa kwanza, maana wewe hujasimama na Bwana, lakini umekuwa ukiteta na Mwenyezi Mungu. Nasema vitu vyako vyote vinyamazishwe in Jesus name, maana ni Yesu anayetenda. Anasema ya kwamba atakayeharibu hekalu langu na mimi kwa kweli nitamharibu. Kwa hivyo tusiharibu hekalu la Bwana. Haijalishi ni kanisa la mtu fulani, haijalishi ni mchungaji aina gani, haijalishi ni mtoto wa mtu, haijalishi ni mama ya mtu, haijalishi ni mtu mwenye ulikuwa umedharau. Usiharibu hekalu la Bwana, wala usiroge mtu, usiguze mtu, usifanye maovu juu ya mtu, wala kwa kanisa la Bwana, maana sehemu hiyo belongs to the Lord. Na kama utafanya hivyo, God is going to destroy you. You must change the way na uanze kufanya yaliyo ya haki mbele za Bwana, na Yesu na wewe atakuinua. Kila mmoja anasema amen. Bwana, tumetenda ya haki mbele za Bwana, Yesu hatatuacha. Wacha niseme ya kwamba na Bwana wa majeshi akubariki kwa siku hii ya leo. Sema amen. Asante, barikiwa sana.